Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa, na tusisahau leo ni Dominika ya neno la Mungu. Baba Mtakatifu Francisco alitangaza Dominika hii kuwa Dominika ya kulienzi neno la Mungu, na zaburi yetu ya wimbo katikati, Zaburi ya 19 inatuongoza leo katika tafakari yetu kwamba sheria ya Mungu ni muhimu sana. Sheria ya Mungu humtia mjinga hekima. Inaelezea kuwa ni njema hii sheria ya Mungu, kamilifu, yenye kuiburudisha nafsi au kuburudisha moyo, na hata humtia mjinga hekima. Ndugu zangu, sheria hii inayo uwezo na amri ya kuyatia macho nuru, hata pale mahali ambapo tupo gizani. Utakapoamua kuifuata sheria ya Mungu unapata nuru na mwanga. Hii ni zaburi aliyoiimba Daudi, ndugu zangu, na aliimba kwanza kushuhudia ukuu wa vitu viwili. Ya kwanza, ukuu wa dunia na ukuu wa sheria ya Bwana au maandiko matakatifu. Alianza kwa kuipatia heshima mbingu na dunia, jinsi zinavyotangaza ukuu wa Mungu, jinsi zinavyobadilishana mchana na usiku, jinsi vitu vya angani vinavyosafiri bila kugongana. Na aliyatafakari mambo haya wakati wa asubuhi jua linapoanza kuchomoza, akaona kwamba haya mambo sio mchezo, yametokana na Mungu, na kweli anga na vyote vilivyomo vinatangaza ukuu wa Mungu. Lakini kingine anachokisifu tena ni sheria ya Bwana. Yeye anaishangaa sana hii sheria ya Mungu, jinsi ilivyo na ukuu na jinsi aifuataye anavyofaidi, kiasi cha yeye mwenyewe Daudi kujiuliza, je, hii sheria ina kitu gani? Ina ukuu gani hii sheria ya Mungu? Ukifuata tu, hata kama ni mpumbavu, inakuokoa, na hata kama huna elimu, unashangaa utaweza kuwashinda hata wale walio na kisomo kikubwa. Ndugu zangu, Daudi anaona kwamba haya mambo sio hivi hivi. Hii sheria ina nguvu ya kipekee. Lazima kuwe na nguvu maalum ndani ya hii sheria ya Mungu. Anaona kwamba ipo roho ya Mungu kwanza ndani ya hii sheria, na pili, upo ukweli ndani yake. Haya ndiyo mambo yanayoipatia nguvu, ndugu zangu, iweze kuwatia moyo watu wajinga kupewa hekima. Haya ndiyo maajabu ya sheria ya Mungu. Hivyo kila mmoja wetu leo atambue ukuu wa hii sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inamfanya mtu aliyekuwa anachukia jambo fulani alipende sana. Hata wale ambao walikuwa pengine ni majambazi, neema ya Mungu au sheria ya Mungu inapoamua kubadilisha, wanaishia kuchukia kabisa ile dhambi. Ndugu zangu wapendwa, wewe ifuate sheria ya Mungu na utashangaa kuona kwamba utachanua tu na kuwa na maneno na ujumbe mtamu kuliko hata wale wenye elimu au uwezo fulani. Utashangaa kwamba utawashinda kimaarifa watu wengi sana. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Nehemia. Tunakutana na ukweli halisi wa ukuu halisi juu ya sheria ya Bwana. Leo wanasomewa hii sheria na kweli wanapata hekima na uelewa wa ajabu. Walipokuwa uhamishoni hawakuwahi kuisikia, lakini leo imesomwa tu, basi walipata hekima na uelewa wa ajabu hadi kutokwa machozi. Walijiona wajinga kweli, hata kama walikuwa wametoka nchi ya wajanja janja hivi, bado walijiona kuwa wajinga ajabu, kwa sababu waliikosa hii sheria ya Mungu. Enzi za kipindi cha kina Ezra, wakati Ezra anaisoma, watu walipata tena uhai, moyo wa kuendelea kuishi. Ndugu zangu, na sisi kuna mahali tumekata tamaa, tunahitaji kuisoma sheria ya Mungu ili tuweze kupata tena uhai na nguvu ya kuanza kumtumikia tena Mungu vizuri. Ndugu zangu, kitabu cha sheria yaani Torati kilisomwa baada ya wana wa Israeli kurudi utumwani Babuloni. Waliporudi Yerusalemu, wengi walikuwa wamevunjika moyo, kama mtoto anayerudi nyumbani baada ya kufeli mtihani au kupigana na adui yake aliyemshinda. Huwa nakumbuka pengine ukirudi nyumbani pengine hujafanya kazi zako vizuri, unajikuta ni mnyonge, unaogopa ogopa, huna amani. Sasa Wayahudi walirudi hivi basi wakiwa hawana moyo, yani shida, wanalialia, lakini sasa wanapata kusomewa sheria ya Bwana, wanapata roho na uzima mpya, wanatiwa moyo, wa kuendelea mbele na kuitangaza ile siku kwamba waliosomea hii sheria kwamba ni siku takatifu kwa ajili ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, somo la Injili, Yesu anajitangaza kuwa yeye ndiye habari njema, yeye ndiye neno wa Mungu, ukamilifu wa hii sheria, ndugu zangu, ukamilifu wa Torati yote. Yeye ndiye basi mwenye kumtia mjinga hekima, kuyatia macho ya kipofu nuru. Yeye ndiye aliye adili. Pia yeye ndiye mwenye kutufungua kwenye vifungo vyetu mbalimbali. Hakika tukimwamini hatutaachwa katika kupotea kwetu. Hakika atatupatia uzima. Yeye ni zaidi ya ile sheria ya Kiyahudi. Yeye ni ukamilifu wa sheria yote. Ndugu zangu, Injili yetu ina lengo la kueleza ukuu wa Yesu. Sasa yeye ndiye wa kutumainiwa, yeye ndiye wa kumfanya mjinga atiwe hekima, yeye ndiye mwenye kufungua vifungo vyetu vyote. Basi tumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, tukazane kumwamini na kueleza, hakika tutafaulu na kufika mbali sana. Kama ile sheria ya Musa iliweza kumtia mjinga hekima na kueleza, sisi Yesu hatashindwa kututia hekima, ndugu zangu. Hivyo tumwamini yeye, tumpatie nafasi ya yeye kuongea nasi kila siku, na hakika tutafaidi zaidi mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi wetu tunashindwa kumfaidi Yesu kwa sababu hatumwamini. Ukweli ni kwamba vipo vifungo vingi vinavyotufunga na tunashindwa kumfikia Yesu. Lazima tujiulize kwamba hivi vifungo ni vipi? Kila mmoja aangalie, labda pengine kuna ubinafsi wake, pengine ni ulafi fulani au tamaa fulani. Hivi ni vifungo vibaya sana. Usikubali vifungo vya namna hii vikutawale, ndugu zangu. Hivi ndiyo itatufanya sisi tukiamua kufungwa na hivi vifungo, itatufanya sisi tushindwe kumfuata Kristo, ndugu zangu. Pengine kifungo cha kuwa binafsi kiasi kwamba hata kama mwenzako anakufa hapo huoni maana yake, hata huwezi kumsaidia chochote. Unazidi kumkumbatia pengine vipesa vyako kuliko kutoa hata msaada. Vifungo vya ulafi, yani ukiona chakula au kinywaji unakosa control. Yani wewe ni wa kupelekwa na pombe, ukiona pombe yani wewe unashindwa kujicontrol. Unataka kula kula hadi pengine mpaka mwisho. Hii sio sahihi, ndugu zangu. Lazima tujifunze kucontrol tamaa zetu. Au pengine wewe ni mwanamke, kila mwanaume unayemuona unatamani awe mume wako. Au wewe ni mwanamume, kila mwanamke unayemuona unatamani ufanye naye uzinzi. Hivi vyote ni vifungo ambavyo ni vibaya sana. Lazima tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atufungue navyo, ndugu zangu. Anayemwamini Mungu hakosi hekima. Ndivyo mambo yalivyo. Na ndio maana utashangaa kwamba watakatifu waliandika mafundisho ya ajabu sana, mafundisho ya kipekee. Hata watakatifu wengine hawakusoma, lakini walichokiandika unashangaa, hii ilitoka wapi? Ni kwa sababu sheria ya Mungu humtia mjinga hekima. Hata hawakwenda shule, lakini walioandika utashangaa kabisa. Utashangaa kingine kuona hata wasomi wakubwa wa darasani hawana uwezo wa kushauri watu. Wapo wengi waliosoma lakini hawana uwezo wa kushauri watu. Ndio maana utaona wasomi ambao wameacha kumtumainia Mungu, utashangaa wanakimbilia kwa mganga wa kienyeji ambaye pengine hata ameishia darasa la 7, wanaenda tu huko kwa sababu wamekosa sheria ya Mungu. Ndugu zangu, sisi tusije tukashindwa kuikumbatia sheria ya Mungu, tutajikuta tuna pamoja na usomi wetu tunafuata watu wa chini kabisa kwenda kutafuta ushauri, kwenda kuomba msaada, kumbe tumeiacha sheria ya Mungu. Ndugu zangu, mwenye kuitii sheria ya Bwana hufunzwa hekima nayo. Hata wasomi wasipomweka Mungu mbele hawataweza kuifanyia dunia chochote. Sisi tukubali usomi wetu utawaliwe na Mungu. Kisomo chako kikufanye umpende Mungu zaidi, kifanye ukae karibu zaidi na Mungu. Kisomo chako kisikufanye ukae mbali na Mungu. Utashangaa hata kwenye argument zako, basi kama huna Mungu utashangaa tu hata zina conviction yote, wala hazimgusi mtu yote, kwa sababu umemwacha Mungu, umeweka Mungu pembeni. Yesu anatangaza habari njema kwa maskini na wanaoonewa. Yesu amewapatia maskini nafasi ya pekee kiini katika utume wake. Nasi tunapaswa kufanya hivyo hivyo, ndugu zangu. Lazima wenye shida wapewe nafasi ya kwanza kwenye utume wote wa kanisa, hata kama ni wanajumuiya. Hii ipo hadi kwenye sheria za kanisa. Lazima hawa watu wawekwe mstari wa mbele. Huu ndio utamaduni wa kanisa. Hata kama siku hizi pengine matajiri wanajidai, kuwa na mawazo mengine, jueni kwamba mawazo ya kanisa tangu mwanzo ndiyo haya, kuwajali maskini. Hivyo lazima tuendelee kuyapatia kipaumbele na kuyaweka mstari wa mbele. Kanisa tukikosa hili, basi tutashangaa kuona kwamba hakuna chochote tutakachoifanyia dunia. Lazima tuwe watu wa kuwanyanyua maskini, wale waliotengwa, wale ambao hawana nafasi, pengine wanaoonekana kwamba hawana maana katika hii dunia. Yesu alikuja kutangaza mwaka uliokubalika, mwaka wa wokovu, mwaka wa furaha na amani. Ninaomba na sisi basi tuweze kuutangaza mwaka huo kwa mawazo, maneno na matendo yetu. Tutangaze mwaka wa furaha, kusamehe wenzetu, kuomba msamaha. Huu ndio mwaka tunaopaswa kuutangaza. Tuachane na kutangaza mwaka wa fujo, mwaka wa ulevi, wa uasherati au mwaka wa kununiana. Maisha hapa duniani, ndugu zangu, ni mafupi. Wema uzidi, tuachane na maovu. Tusiungane kwenye ujinga kumpinga Mungu. Zaburi ya wimbo wa katikati inamalizia kwa ombi kwamba anaomba Mungu amsaidie ili maneno ya kinywa chake nayo yapate kibali machoni pa Bwana. Kuna wengine tukiongea tunachoma watu sana. Yaani hayo maneno pengine yanakosa roho wa Mungu. Sisi tuombe Mungu, ndugu zangu, ili maneno yetu yaweze kutiwa hekima na yaweze kutiwa roho wa Mungu ili yaweze kugusa wengine. Mara nyingi pengine tukiangalia tunavyoongea, tunaongea pengine ni matusi au dharau tu inaonekana katika maneno yetu. Lazima tuombe ili maneno yetu ya kinywa chetu yapate kibali machoni pa Mungu. Kuna maneno yetu pengine ni chukizo, ni fujo tu, ni dharau. Yote haya ni mabaya sana. Baadhi tunaongea mahali au pengine kila tunachokiongea tunaleta tafrani na watu wanabaki katika huzuni na simanzi kubwa. Lazima tuombe Mungu, ndugu zangu, maneno yetu nayo yawe na kibali machoni pa Mungu. Neno la Mungu ndilo la kutusaidia ili tuweze kupata kibali machoni pa Mungu na maneno yetu yaweze kupata furaha. Katika Dominika hii tusiache basi kulisoma neno la Mungu. Tuandae mioyo yetu, tuisafishe ili neno hili liweze, ambalo ni mbegu, liweze kuzaa, lisisongwe na mambo mengi ya dunia. Somo la pili linatueleza kwamba sisi ni wamoja, viumbe wa Baba mmoja. Tumfanye Baba kuwa Bwana wetu, atuongoze kwa kila kitu tunachopitia hapa duniani. Halafu ni lazima atusaidie kuishi kwenye muungano kati yetu. Hivi ndivyo kanisa linavyopaswa kuwa. Hata kama ni jumuiya, iwe katika muungano. Tuache ugomvi, tuache matabaka. Tusiungane kwenye ujinga, tusiungane kwenye dhambi, tuungane katika wema. Tuishi vyema na kila mmoja. Tujengeke katika umoja. Neno la Mungu likafanya mabadiliko katika maisha yetu ili tuweze kuwa watakatifu daima na daima. Kila siku tunapoishi, neno la Mungu liendelee kutufanyia mabadiliko ili tuweze kuwa wema zaidi, tuweze kugusa maisha ya watu wengi, ili tuweze kumpendezesha Mungu. Tupambane ili basi tuweze kufika mbinguni. Neno hili litatusaidia kwa mengi. Hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu ya kubadilisha hata mioyo migumu kama miamba na kuwa milaini kama nyama. Ndugu zangu, turuhusu neno hili litusaidie ili tuweze kuwa karibu zaidi na Mungu. Nakutakia Dominika njema ya neno la Mungu. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bado nakukumbusha shajara za Asali Mubashara bado zipo. Jipatie basi shajara ya Asali Mubashara ili uendelee kuenzi hili neno la Mungu, uendelee kuwa kutafuta utakatifu. Soma shajara hii, hautajutia. Dominika njema.